Haleluya. Inawezekana labda unaweza kuwa na ndugu zako lakini hawakupendi. Unawezekana unaweza kuwa na jirani kila siku mnasalimiana lakini hakupendi, na huku anakufanyia njama ya kukumalizia, na huku anafanya njama ya kukuua, lakini jua ya kwamba tembea katika mbingu za Bwana ambazo kwake ni kwako zinaendelea kuonekana kuvertiri kwako. Haleluya. Sababu ukitaka kutembea na Bwana kuna neno moja ambalo litakusaidia kwa muda huu, utakukumbusha tu, ni kuwa mtiifu. Bwana Yesu asifiwe. Kukuwa mtiifu mbele za Bwana. Neno utiifu ni kitu ambacho kinachoonyesha mtu katika alama ingine ya unyenyekevu, kwa sababu hauwezi kutii mtu ambaye usiyempenda. Hauwezi kunyenyekea mbele za mtu ambaye haumpei thamani. Kila wakati utakuwa unaonyesha dharau kwake. Lakini kama unampenda mtu, utaonyesha alama ya kutii. Na ambaye sisi sote tunapaswa kumtii nani? Ni Mungu peke yake. Na katika kumtii Mungu ni hapo Mungu kwake atakuwa na ile haja ya furaha na ataendelea kukusogelea. Kwa sababu gani? Unamtii. Onyesha utiifu mbele za Bwana. Haleluya. Kwa sababu unapomtii utaogopa dhambi. Hata uombe mwaka mzima, hata ufunge ache, na huku unafanya dhambi zako za siri ambazo unazijua. Ndugu yangu, haonyeshi alama mbele za Bwana. Tunalilia Mungu atukumbuke. Tunalilia Mungu atufungulie mibaraka. Tuko tunamwambia Mungu ya kwamba onekana katika maisha yetu, na huku unajichua. Haleluya. Hata ufunge namna gani, ujitabanishe, kama usipokuwa mkamilifu mbele za Bwana. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Nione sana huanze asubuhi mpaka muda huu haujakula chochote. Haleluya. Huyu ndugu leo tulipoonana nikamwambia kwamba tukienda kwenye maombi huko usikule usikunywe. Haleluya. Amen. Nilimwambia njoo huyu huko tunapoenda tusikule tusikunywe, leo lazima tuwe pamoja na wenzetu. Amen. Tunaachana, ye kwake mie kwangu. Ikiwa kama alikula sijui, kama nilikula sijui. Yaani ni siri yake na nani? Na Mungu. Amen. Utaonyesha aje alama unapotii? Unahitaji baraka za Bwana. Unahitaji Mungu akuonekanie katika maisha yako. Mahitaji yako ambayo uliyaombea yote mwaka, unamwambia Mungu mwaka kesho nione mafanikio. Sasa je, itawezekanaje na bado hujabadilika? Haleluya. Acha Bwana akupiganie kama alivyompigania Yusufu. Hakumwachilia, alisimama akaonekana na yeye, na hata mahali alipoenda Mungu alionekana juu ya Yusufu. Kwa nini asikuonekanie wewe leo? Kwa nini asikuonekanie katika maombi hii ambapo umefunga muda wa siku zote hizi? Heri mwisho kuliko mwanzo. Haleluya. Heri mwisho kuliko mwanzo.
Najua siku ziko zinasonga kwenda kumaliza mafungo. Tafuta mwezi siku. Ikiwa kama ulikuwa bado una vitu vinakufunga, una vitu ambavyo vinakusumbua, ndugu yangu, tengeneza. Haleluya. Sababu baraka za Bwana hazitakuja kwako na bado uko na tumavitu. Na tuvile tumavitu tudogo tudogo ndivyo ambavyo vinakwenda kutuangamiza. Ukionekana kuwa mtiifu mbele za Bwana, Mungu ataenda kubariki kila kazi yako. Kama vile katika kitabu cha Kumbukumbu 28 inavyosema ya kwamba nitabariki shamba yako. Nani ambaye anaenda kushamba hapo? Hakuna. Hakuna kusema kwamba ninaenda asubuhi, naenda kulima asubuhi, jioni narudia. Najua shamba zetu ni makazi mbalimbali. Haleluya. Biblia inatuambia kwamba atabariki kapo zetu, atabariki watoto wetu, atabariki mifugo yetu, kila chochote ambacho tuko nacho Mungu atakibariki. Sasa atakibariki na bado haupo wazi. Jibu hapana. Haleluya. Utasikia wahubiri wanahubiri neno la Bwana kila siku, tunaaminiwa tubadilike. Baraka za Bwana zinakuja nafasi ambapo pako peupe. Ndio maana ukiona katika kuna watu wanasema kwamba niliomba muda wa kutosha, ndugu yangu huyu anakuja hizi siku tu na Mungu amembariki. Jiangalie. Haleluya. Maana Mungu si mdeni wa mwanadamu, analoliahidi lazima anafanya nini? Anatimiza. Ikiwa Mungu alikwambia kwamba Ulaya utaenda, utaenda. Ikiwa Mungu alikwambia mwaka huu utauza pikipiki, mwaka huu utauza. Maana yeye si mdeni kwetu. Tujue kwamba katika baraka za Bwana kuna baraka na mafanikio. Haleluya. Ni vitu ambavyo viko tofauti. Baraka na mafanikio ni mambo yenye iko tofauti. Unaweza kufanikisha leo, nimepata 100, nimefanikisha. Sikukuwa nadhania kama nitapata hii 100. Unapopata 500, leo nimebahatika bwana, nimepata 500. Lakini neno baraka ni kitu ambacho kinadumu. Na Mungu akikubariki hauwezi tena kukichukua, maana akikupa anakupa. Lakini baraka za Bwana zinakuja kwa watoto watiifu. Haleluya. Ukimtii Mungu, ukimfanya yeye kuwa nguzo, ukimfanya yeye kuwa nguzo wako, kila kitu kwake kitakuwa sawa. Tumche Bwana, sababu Mungu aliweza kujitapia Daudi, sababu aliona huyu Daudi alimfurahia akampenda. Ndio maana akasema kwamba unapomgusa huyu ni kama unanigusa. Haleluya. Kwa nini Mungu asiseme kwako ya kwamba unapomgusa Jacques ni kama unanigusa? Inaonyesha alama ya utiifu. Ni kuonyesha alama ya kusogeza mbele za Bwana, ya kujitoa kwetu. Ni jambo la furaha kuona tupo katika safari sisi sote kwa pamoja. Haleluya. Tusiwe wamoja wanasonga mbele, wengine wanarudi nyuma.
Wanabarikiwa na wengine wanapata laana. Jioje katika maisha yako, ninaonyesha alama ya kuwa mtoto wa Mungu ama niko naenda kuonekana mbele za watu. Tupo katika siku hizi tunakwenda kumalizia mwaka. Tuangalie, je, mwa hizi siku zinazobakia nitafika mwisho? Tuonekane kuwa watu ambao tunamtafuta Bwana, maana kutembea na yeye hadi mwisho ni kitu cha uwezo. Tutafute baraka za Bwana, maana kwa kutafuta kwetu hizo baraka inatufanya sisi kupanda ngazi. Haleluya! Ninakumbuka jana mhubiri ya jana alizungumza neno akasema ya kwamba hatupendi tuzae watoto ambao ni wachokora, tuzae watoto ambao ni wezi, tuzae watoto ambao ni makahaba. Ni jambo la uole. Haleluya! Ukiwa bado wewe ni chokora, ikiwa wewe bado ni kahaba, ikiwa wewe bado ni mchawi, Mungu atakubariki. Amen. Mungu atakubariki hata uombe namna gani, hata ufunge namna gani, utafungia nyumba yako baraka. Tengeneza kila kitu, ndipo utaweza kumsogelea Mungu. Baraka za Bwana zinadumu. Akikubariki anakubariki, akikupea anakupea. Ninajua hapa sisi sote, kila mtu anahitaji katika moyo wake. Hata na mimi niko na hitaji yangu ambayo ni mlima kwangu, na wewe una hitaji yako. Tunamsihi, tunataka Mungu hatusikilie huruma katika maombi. Kuomba ni alama ya kunyenyekea mbele za Bwana, ni kutulia, ni kushuka, ni kumwambia Mungu ya kwamba sitaki, sitakuacha, kama vile Yakobo alivyoambia malaika ya kwamba sikuachi, nitangangana na kukamata tu mpaka unibariki. Haleluya. Ana alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na shida, alikuwa na matatizo na yeye. Kama hivi leo kuna watasa ambao wanalia watoto, kuna watu wanalia makazi, kuna watu wanalia maisha ibadilike. Haleluya! Lakini tunajua mwaka huu Mungu atafanya kazi. Amen, amen. Mwaka huu Mungu atafanya kazi. Ana alikuwa ni mama ambaye alikuwa na huzuni, lakini hakumwacha kumwabudu Mungu, hakuacha kumimina roho yake mbele za Bwana. Alimtafuta kwa bidii, kwa kutoa sadaka. Sijui hata kama kusafisha kanisa alikuwa anasafisha. Kwa sababu gani? Anatafuta Mungu amjibie. Biblia inatuambia kwamba ikawa siku moja ambapo muujiza unakujaka, sababu muujiza wa Mungu unakujaga siku hii, siku moja tu. Haleluya! Henya kukuwa nadhania labda jana wakati ulikuwa naomba na Mungu akakujibia. Saa moja mwingine leo, mwingine kesho, mwingine ile siku ambapo mtamaliza. Haleluya! Bwana anafanyaka jambo kwa kila mtu kwa ile sana dakika ambapo anakupenda.
Baraka yako sio yangu, baraka ya yule sio ya yule, kila mtu na baraka yake. Jiulize, Ana wakati alipo mimina roho yake mbele za Bwana, Biblia inatuambia kwamba alijiweka yote mbele za Bwana, hakilia. Inamaanisha labda alimwambia Mungu, Baba, mara hiyo sitatoka hapa usiponikumbuka. Fanya uamuzi. Ndio maana kuambia kwamba onekana mtiifu mbele za Bwana na ufanye uamuzi wako. Sababu gani? Usipofanya uamuzi utakula kwako. Ana alilia, inamaanisha labda alikaa kwa madhabahu analia, E Mungu, ninachoka, ninachoka. Mungu akasikia dua, akasikia machozi. Machozi ya mtu wa Mungu inatikisa mbingu.
Haleluya.
Mpendwa, jua ya kwamba kutii kwako itafungua baraka, itajaza kapu, italeta baraka kwa kazi yako. Ambao ulikuwa mtu wa chini mwaka huu, Mungu anakupandisha ngazi. Juu ya nini? Kuonyesha kutii tu. Mbingu za Bwana hazitakuwa wazi kwako nikiwa bado unaangalia nyuma. Bwana Yesu atusaidie sana. Mpendwa, tumtafute Bwana, tumtafute kwa bidii, bado anapatikana. Hajakuwa kwamba iko Festo, tutoke huku tuende sote Festo. Hajakuwa kwamba Yesu anaonekana Kalupee, bado hapa kwenu yupo. Haleluya! Jiangalie maisha yako iko namna gani? Tunalilia baraka ndio, lakini jiangalie. Watu wa Ebeneza, tujiangalie. Wamama tujiangalie, wababa tujiangalie, vijana wenzangu tujiangalie. Ni mangapi ambapo nimemkosea Bwana katika mwaka huu wote na bado sijatengeneza? Pokea baraka ikiwa moyo wako uko safi. Bwana atafanya kazi kwako ikiwa ukifungua moyo wako. Usipojifungua, usipojisogeza mbele za Bwana, ni kama vile kazi bure. Mafanikio ni mengi kwa watu wa Mungu. Usikubali kubaki nyuma. Usikubali kuwa kama vile mke wa Lutu aliyekuwa katika safari na wenzake, lakini akakubali kubaki nyuma. Haleluya! Nawezekana labda mchana unaonekana mtakatifu, usiku kusumbua nyumba za watu, usiku kucheza juu ya manyumba. Inawezekana mchana unafunga, lakini usiku unaenda unaiba. Inawezekana mchana unashinda kwa zamu ya maombi, lakini usiku unaenda kwa manyumba za ukahaba. Mpendwa, ndio ile ambao tunasikia kwamba kwenye maandiko, maombi yako ya wewe mtu wa vile ni kelele, ni kama unavyosumbua wengine. Katika huduma ya maombi, Ukiwa na watu wa aina hizo wanayumbishaka watu. Haleluya. Utakuta watu wanaendelea, lakini ikifika jioni ama mkimaliza mwili nachoka. Lakini nataka nikusaidia kwamba najua siku hizi zote tupo katika neno linasema kwamba kutembea katika mbingu iliyo wazi, yaani kutembea na Bwana katika hizi siku zote za kumaliza mwaka. Lakini tumalize na Bwana, sababu haujui tukimaliza maombi itakuwaje. Hata mauti ni baraka. Amen, amen. Amen. Mauti nayo ni baraka. Basi nikienda pumzika pamoja na Bwana, si ni furaha, si ni baraka kwangu ninayepumzika pamoja na Bwana. Lakini tujue ya kwamba tuoneshe kuwa watoto watiifu mbele za Bwana. Kila chochote kinachokuwa nyumbani kwako, mikono yako kitabarikiwa ikiwa unakuwa mtiifu, ikiwa unaonyesha utiifu, Mungu atakuachilia.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Vijana walionyesha utiifu mbele za Mungu, Shadraki, Meshaki na Abednego, walionyesha kuwa utiifu, Mungu hakuachilia. Ndio maana walimwambia mfalme ya kwamba hatutaabudu. Walijijua na wenye pako na Mungu wao. Ushikwe kama hawa vijana, je, utakubali? Ukiona moto ama ukiona kisu wanataka kuchinja, utakubali? Mungu atusaidie. Hao vijana walisema ya kwamba hatutaabudu miungu, hatutasujudia. Mfalme akachukia, akasema kwamba vijana wananiaibisha, sio jambo rahisi. Tunaona mfalme jinsi anaua watu, wakasema tuko tayari kufa kwa ajili ya Mungu. Mungu unayemtumikia, Mungu unayemuita kwa haki na kweli, atasimama juu yako na atajitendea kazi haja ya moyo wako ambao unaohitaji kwake. Amen, amen. Ni kwetu kuangalia ya kwamba ni kitu gani kinachotufanya tujitenge na uso wa Bwana, kinachomfungia baraka. Uko nyumbani, uko Facebook. Kuna dada mmoja alifunga ndoa 2018 mwaka wa 2018. Aliteseka sana kwa kupata mtoto, aliombewa sijui. Kalmchuchu alienda vyumba vya huko kwetu Fesu, alivitembelea hakilia. Ikawa alipoenda nafasi moja, hiyo mahali ikamwambia kwamba kumbuka dhambi uliyoifanya mwaka wa 2016 ndio imekuletea shida ya baraka. Haleluya. Huyu dada alitafakari, akaenda nyumbani akajiuliza ni kitu gani, ni kitu gani? Akarudi tena hapo, mwombaji akamwambia kwamba ninapoomba Hivyo hivyo tu. Huyu dada akasema ya kwamba sijui nilifanya nini. Si rahisi mtu kusema dhambi aliyotenda mpaka Roho wa Mungu akuwe ndani yako. Haleluya. Mtumishi wa Mungu alipopeleleza mbingu, mbingu zikamwambia kwamba ambia yeye hiyo mwaka aliweza kutoa mimba bado. Na huyo dada mwimbaji mzuri kwenye kanisa moja huko, alikuwa akimweka present, mtajua kwamba malaika atashuka ile saa na kuja kufanya kwa kila mtu kazi. Anapoimba mnasikia kila mtu anafurahia, dada hajaonekana mahali hapa. Lakini alipokiri sasa, cha ajabu, Mungu akampea kwa siri, akamwambia kwamba kwa sababu nilianza kitambo kukuambia utengeneze, umekataa. Sasa akaambia mtumishi wa Mungu, ita bwana yake akuwe hapa. Haleluya, haleluya. Kwa kutengeneza usiwe na aibu mbele za Bwana. Maombi ni dawa, inakusaidia. Maombi inafungua baraka. Maombi inafungua laana. Maombi inafungua magonjwa. Haleluya. Na inaleta siri ambayo ilikuwa imejificha. Kutembea na Mungu, onyesha alama ya kutii. Ukitii inafungua baraka. Huyo dada alipojifungua, Mungu akambariki. Kwa leo anakuwa kwa watoto wawili. Alipozaa mtoto mmoja wa kwanza, miezi mbili tena Mungu akambariki. Sababu gani? Alionyesha alama ya kutii. Alitii sauti ya Bwana. Na wewe tii sauti ya Bwana, itakuletea baraka. Maana usifurahie mafanikio mdogo, furahia baraka kubwa ya Mungu, kwa sababu baraka iko juu inazidia mafanikio. Haleluya. Mtu wa Mungu, onyesha mbele za Bwana kuwa mtiifu na Mungu atakubariki. Tunasema amen. Tusimame.